Aliweza kubali la kwamba msichana wake ama binti wake atapeana freely of charge kwa Daudi. So he had no options but to give David his daughter. Hallelujah. Ingawa ilikuwa ni uchungu kwake, lengo lake ilikuwa ni la kwamba aweze kukufa mbele ya watu wa Philistine. Glory be to God. Ilikuwa ni trap. If God is for you, who can be against you? Mungu akawa na Daudi kila saa, kila trap, Mungu akiwa na David. Glory be to God. Na wakati Daudi aliweza kushinda watu wa Philistine, akawa amepewa nini? Amepewa msichana. Bado Saul angekuwa anamfuata tu, anataka tu kumuua. So in chapter 19 ndio hapo inasema la kwamba wakati tayari alisaoleka na Michal. Michal alisaoleka na yeye akamchukua Michal kama bibi yake. Naye Saul akaweza kuweka maagano na binti yake la kwamba utakuja ili uweke nini Daudi kwa mkono wetu. Naye Mungu akawa ameingia kwa moyo wa Michal, kwa sababu Michal alikuwa anapenda Daudi sana. Hallelujah.
Hallelujah.
Glory be to God.
Hallelujah.
Alikuwa anampenda Daudi na akasema la kwamba sitamruhusu baba yangu awezi kuua bwana yangu. Hapo maandiko inasema la kwamba wakati hiyo ile usiku Saul akatumana waweze kuenda kuangalia pali Daudi analalia. Haleluya. Wakati walienda wakapata la kwamba yeye ako huko. Haleluya. Baadaye hawa watu kurudishia Saul ujumbe, na Saul akawaambia la kwamba basi mtaenda ili muweze kunini? Kumua. Naye Michal akaweza kumwambia Daudi, hautalala hapa, wewe toka. Haleluya. Akamtoa na dirisha, na pale pale alionekana amelala, akaweza kuweka doll na akamfunika tu vizuri, na akaweza watu hawa wale walikuwa wanataka kumuua wakapata tu hakuna mtu. Glory be to God. Wapendwa, let us always dwell in the presence of the Lord. The enemies will not prevail against you. Hallelujah.
Hallelujah.
The enemies will not prevail against you.
Amen.
Whatever the tactics they are using to finish you, they will not finish you.
Yes. Amen.
Hallelujah.
Amen.
They will never, never finish you.
Amen.
Nikikuja kwa story yangu kifupi tu, juzi ilikuwa juzi niliweza kuenda town. Ninapoenda town kutengeneza amp ilikuwa imeharibika, ni tukiwa na Pastor Wafula na kijana wake. Aliweza kunipatia kijana wa kunisaidia kubeba amp. Na hiyo ilikuwa ni favor from God. All along nilikuwa natamani kupeleka hii amplifier huko town, lakini singeweza kupata mwenye anaweza kunisaidia. But hiyo siku nashukuru Bwana aliweza kuallocate hawa watu waweze kunisaidia. Glory be to God. So tukiwa huko town tunatembea kufanya window shopping, naye simu yangu tu ilikuwa inaonekana, nilikuwa nimeweka tu kwa bag yangu, na ungeona tu shape ya simu, unaona tu hii ni simu. Glory be to God. Adui akainuka akaingilia mtu mwingine akararua bagi yangu juu hivi, na simu inabaki kama inaonekana. So I don't know what happened.
Sijui alikuwa ananifuata na yani simu inaonekana tu hapo juu asara rua. Mimi nang'ang'ana tu kutembea, sijui ni spirit ya Bwana akanisaidia nikaweka bag mbele, lakini sijui ni nini inaendelea. Wakati tuliingia kwa duka lingine kununua, kuulizia microphone. Sasa tunaongea, tunaongea hapo, ikafika saa ya kulipia. Mimi kutoa nini bag niweke kwa counter hivi, ndio hiyo simu
Natokea.
inatokea. Bag imeraruliwa. Glory be to God.
Amen.
So hapo nikaweza kuabudu Mungu mbele ya watu. Nikashukuru Bwana, hakika wewe ni Mungu wangu, hakika wewe unanipigania, maadui hawatanipata.
Amen.
Glory be to God.
Amen. Amen.
Mpaka huyo mtu anasema kumbe unaomba Mungu, hiyo simu yako ingeenda. Kuangalia hiyo simu anasema na tena simu ambayo ni expensive. Hallelujah.
Amen.
Hakika tuweze kumtukuza Mungu na moyo wetu wote. Wachana na vitu vya ulimwengu. Wacha Mungu akupiganie vita.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hata kama maadui anakupangia njama, anakupangia njama, kila tactics anakurushia, kwa watoto wako anakurushia, kwa ndoa yako anakurushia, but stand still with your God. You will see the hands of God. Hallelujah. Daudi yani kama angekuwa mtu hivyo hivyo, Mungu angewachana na yeye. Mungu hangemsaidia. Glory be to God. Alikuwa anapewa baraka. Imagine kupewa msichana freely, hata mali sitaki. Angejirudia aseme na huyu lengo lake ni nini? Ni kupigana tu na watu wa Philistine. Hallelujah. So uweze kunini, jambo ambayo nataka kuambia la kwamba uweze kujiadhari wakati baraka inaendelea kukuja. Glory be to God. Ujiadhari sana kwa sababu the next point ni kazi ya adui. The next point ni kazi ya adui, ndio ata take over. Hallelujah. When the deal is ripe, think twice. Think twice. Wakina Shadrach, Meshach and Abednego waliweza kuchukuliwa the four men ili waweze kuwekwa katika nini? Katika ufalme kufanya kazi mahali pale, na wakaweza kupewa chakula cha ufalme ili waweze kuendelea kunenepa zaidi wapate nguvu. Naye hao wakaweza kuona la kwamba this deal I will not allow it. Glory be to God. Waliweza kunini? Kupewa dili ya kunini? Kukula chakula cha ufalme ili wanenepe, lakini walikataa. Walikataa kukula, wakasema la kwamba we cannot defile ourselves. Hallelujah. We cannot defile ourselves. So laiti hapo pia Daudi angesema la kwamba hapana, huyo msichana wako simtaki, lakini mimi nitaenda kupigana vita. Naye ilikuwa la kwamba Michael alikuwa anampenda na yeye kawa amependa Michael. Glory be to God. So wapendwa, jambo muhimu ni kukaa na Mwenyezi Mungu na yeye atatupigania vita. Tumeona la kwamba alipigania wakina Shadrach, Meshach na Abednego vita mpaka akawatoa kwa moto ambayo iliwekwa mara 7. Glory be to God.
Tumeona la kwamba Daniel alikataa kuinamia miungu na Darius akasema la kwamba basi wacha Mungu wako aweze kunini kukulinda, na akatupwa kwa tundu la simba kwa sababu ni Mungu alikuwa kwa upande wake. If God is for you, who can be against you? Glory be to God. So every trap, some trap seems good. Adui anaweza kupatia mtego uone la kwamba hii ni sawa, lakini jambo ambalo litatokea baadaye haujui. Adui anaweza kupatia mtego, kupatia kitu kama mtego. Kuna msichana mwingine alikuwa msichana mrembo, na huyo msichana alikuwa mcha Mungu, Mungu alikuwa anampenda, alikuwa anahubiri na anafuata njia za Mungu na moyo wake. Glory be to God. Alikuwa anatingiza hiyo maeneo pale alikuwa, mpaka mapastors walikuwa wanastaajabu, huyu amepata nguvu kutoka wapi? Ikawa pasta mwingine ambayo anaabudu sanamu, yeye akaenda akanunua the ring, akamwambia mimi nakupatia hii ring as a gift, golden ring. Kumbe ilikuwa ni mtego ya kumaliza nguvu za huyu msichana. Glory be to God. Akampatia ring, lakini lengo lake haikukuwa la kwamba anataka huyu msichana kukuwa bibi yake. Alikuwa anataka tu kumharibu ili nguvu zake ziweze kuisha. Naye huyu msichana kwa kanisa ambayo alikuwa ameweka hiyo ring, vile pastor alimpatia hiyo ring, anapohubiri vile ninahubiri hivi, naye hiyo ring ingecapture watu kwa kanisa, ina capture watu. Haleluya! Naye watu wakaweza kuanza kunung'unika kwa ajili ya huyu msichana. Kwa nini hii ring ameweka ina capture sisi? Na hiyo ring, kumbe huyo pastor wakati ako kwa kanisa, pastor anaona through that ring yoyote anafanya na anayaribu. So wakati mtu amekupatia kitu, lazima uombee, lazima uweze kukumbuka mara mbili kwa nini. Daudi alipewa msichana, yeye ya kwanza akakataa. Wa pili msichana naye Mungu alimruhusu ili aweze kumuoa, kwa sababu msichana alimpenda na Mungu pia akatumia huyo msichana. Hata kawa baba yake alikuwa anataka kuua Daudi, lakini hangeruhusu baba yake amue. Glory be to God. So to cut the story short because of the time, huyu msichana akaendelea anapohubiri, yani hiyo nini ina capture watu. Sasa badala watu wasikilize neno la Bwana, wanaangalia tu hiyo ring. Glory be to God. Hiyo ring ina confuse watu. Aki nini vile mtu anaongeanga akifanya mkono yake hivi. Sasa hiyo ring ina capture watu. Huko pastor anaona vile watu wanaangalia ring. Sasa yani watu wanakuwa confused. Na mama mwingine pia mali pale akiwa na Roho Mtakatifu akaweza kumwambia mwenzake, hii ring huyu msichana ameweka sio sawa, hii ring iko na sababu yake, naye tuweze kunini kumkataza kuvaa hii ring. So baada ya kuhubiri, hawa wamama wakamuita wakamwambia, kwa hii ring ulitoa wapi na ulinunua wapi? Akasema la kwamba mimi nilipewa na pastor. Unajua ukisema pastor unajua tu ni mtumishi wa Mungu. Huyo mama akamwambia hapana, hii ring sio sawa. Hii ring imefanya watu watoke hii church. Hata wale ambao wametoka church Wanasema la kwamba hiyo ring inawacapture, hawajui unaenda kufanya na picha yao ni nini. Akasema hapana, mimi hakuna kitu nafanya na hii ring. Akasema hii ring ina capture watu. Na huyo msichana anapotoka kanisani na akachukua hiyo ring akatupa kwa dustbin na akaenda mbele ya Bwana akaomba, akaomba. Wakati watu wana collect the bins, wanakuja wakakuja wakachukua hiyo dustbin ya huyo msichana. Immediately vile hiyo dustbin ilichukuliwa, huyo pastor akampigia huyo msichana, umefanya nini? Haujui yani umecause jambo kubwa sana mbaya mbele yangu. Kwa nini unafanya hivyo? Kwa nini umetoa ring kwa mkononi mwako? Glory be to God. Hallelujah.
Hallelujah.
So huyo msichana akawa anamwambia, mimi sitaki ring yako na sitavaa hiyo ring. So hiyo story nimewaletea ili tuweze kujiadhari sana sana wakati huu ambayo tunaishi. Mambo mengi yanatendeka. Glory be to God.
Hallelujah.
Mambo mengi yanatendeka hata kwa mapastors, hata kwa nini, hata kwa rafiki unaona ni mzuri sana, na yeye anakuwekea trap, mtego, ili iweze kunini, kuzuia maendeleo yako, kuzuia baraka yako, kuzuia yale ambayo Mungu amekupatia. Haleluya. Trap hiyo mtego Saul alimwekea Daudi. Kila mara Mungu akawa pamoja na Daudi, naye Mungu atazidi kukua pamoja na wewe if you continue being in the presence of God.
Amen.
Kubali tu kukaa ndani ya Yesu, wapendwa, na utaona ukuu wa Bwana. Mungu hatakuachilia.
Amen.
Glory be to God.
Amen.
Mungu hatakuachilia. Wacha tusimame mbele ya Bwana. Angalia, maybe shetani amekuwekea mtego mara mingi. Saa ingine umeingia katika hiyo mtego ikaweza kudhuru maisha yako. Saa ingine umeweza kuhepa hiyo mtego na Mungu akakusustain. Glory be to God. Wengi washategewa, washawekewa mtego ili waweze kuangukia, ndoa yao iweze kuharibika. Lakini Mungu unapomwamini, Mungu atarejesha hiyo ndoa.
Amen.
Glory be to God.
Amen.
Oh, watoto wako shetani ashakuwekea mtego mpaka akaribu maisha ya watoto, lakini ukiwa kwa Bwana Mungu anarejesha watoto na watoto watakuwa sawa.
Amen. Amen.
Glory be to God.
Amen.
Mara mingi shetani amekuwekea mtego. Oh, wale ambayo wanaenda mashuleni. Oh, wengine wanasema la kwamba unless you sleep with the lecturer ndio anaweza kupitisha mtihani. Hiyo ni mtego ambayo shetani anataka ili uweze kuingia na utoke kwa uwepo wa Bwana. Ukiwa ndani ya Bwana hautaruhusu. Glory be to God. Glory be to God. Tuangalie mtego ambayo shetani ashatuwekea. Omba mbele ya Bwana. Wengine waliwekewa mtego ya kukuwa washarati, lakini wakati walijirudia mbele ya Bwana, Mungu akaweza kuwaokoa. Mnajua msichana mwingine anaitwa Ann. Tulikuwa tumeokoka tukiwa huko Anglican huko nyumbani. Akawa alikuwa anafanya vyema mbele ya Bwana, naye shetani akamwekea mtego yaani vijana walikuwa wanafuatana na yeye kumpatia pesa kila wakati. Anaenda na huyu, anaacha huyu, anaenda na huyu juu tu ya pesa. Lakini wakati alijirudia, Ann alijirudia na akaona hayo ni mtego yoyote, ni mtego ambayo shetani alikuwa anamwekea, akajirudia. Sasa Ann nakuambia, Ann amerudiana na Bwana na njia zake ni sawa, anahubiri Injili. Glory be to God. Ann alifanya harusi kubwa kwa ajili ya kujirudiana na Bwana. Mtego ambayo shetani anakuwekea saa ingine inakuja tamu, inakuja vyema, unaona la kwamba hapa nimeangukia, hapa ni kibali cha Bwana, hapa ni sawa. Daudi akaona la kwamba Saul amepata kibali kwa uso wa Saul. Oh, amepata ona. Saul amemuona zaidi, lakini hakukuwa najua ni trap ambayo amewekewa. Wacha tuende mbele ya Bwana. Mungu atupatie hata the spirit of discernment. Wakati tuko katika ulimwengu, tupate the spirit of discernment ili tuweze kuona this is a trap or it is the things that comes from God. Ribazika la laboenta ya bazai. Hallelujah, Jesus, you are the Lord of all God. You are our God, O King of glory. You are our living God, O Jehovah. Loving God, if you are for us, O dear Father, no one can be against us, O dear Redeemer. Even though the enemies can come like a flood unto us, O dear Lord, but you will finish them, O King of glory, in the mighty name of Jesus Christ. Your spirit will lift the standard unto us, O God. Loving Father, we thank you, O dear Father, for everything that you have been doing unto us, O King of glory. If it is not for you, O Lord of Israel, we could have not been here, O Jehovah. We have passed through many traps, O dear God. Oh Father, you have been helping us, O Jehovah, to overcome the traps, O dear Redeemer, that the enemies were putting, O Jehovah, before us. In the mighty name of Jesus Christ, we thank you, O God of Israel, for our children, O Jehovah. I'm praying, covering our children, Lord, that every trap that is set before them, O Jehovah, to be removed in the name of Jesus Christ. Father God, you said to Cyrus that I will be ahead of you and remove every hills and mountains, every obstacles that are before you. I will remove them in the mighty name of Jesus. Loving God, every trap that the enemies put before us, oh dear Lord, oh Father, be removed in the mighty name of Jesus Christ. Oh God, oh King of Glory, mtego zingine Baba zinakuja kama nuru ya malaika, kumbe ni vitu ambavyo vinakuja kutumaliza. Baba, tunaomba oh Jehova Jireh, utupatie Baba nguvu na uwezo ya Roho Mtakatifu ya kudiscern mambo ambayo yanatoka kwako na yale ambayo yametoka kwa adui, katika jina la Yesu Kristo. Oh Baba Baba, ribarabakantarabazakantarababo ridarabazikalalameikiandarasa ridolabakantarabazikantaraba in the mighty name of Jesus. Riboriazikantarabazakantarababa. Oh loving God, Haman aliweza kumwekea Mordekai mtego, Baba ukaweza kukwaa na Mordekai, oh King of Glory. Loving God, ukaturn the trap upside down, oh Jehovah Jireh. Only the Haman fall in Kushukuru Bwana kwa kila mtego ambayo iliweza kuwekwa mbele yetu Baba, na ukaweza kutuwezesha tukafaulu, o Jehovah God. Baba, tukuweza kuingiana na hizo mtego, o dear Lord, katika jina la Yesu Kristo. Kuna siku Baba, kuna maroho ambayo yalikuwa yananikujia, anasema la kwamba unless I compromise I will have many people, but nimeweza kukataa katika jina la Yesu. Oh Baba, nimesema la kwamba hata kama wawili watatu, oh Jehova, Jehova, hata kama kanisa haitajaa Baba, watu wako Baba wataendelea Baba kuabudu jina lako katika jina la Yesu. Wawili watatu wanne, wale ambayo Baba wataamini oh neno ambalo umetupatia Baba, watakuwa hapa Jehova God, katika jina la Yesu. Nimekata kauli la kwamba I will not compromise, O dear Redeemer. No trap, O Lord, formed before me will prevail in the name of Jesus. Oh God of Israel, Satani alikuwa anataka la kwamba tuweze kucompromise. Oh Jehova, hiyo haitafaulu katika jina la Yesu Kristo. Mighty Father.